Naam, ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Damas Lusungu aka Mwokozi. Niko mbele yenu leo kupitia Manja TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Leo nilipita katika mishemishe yangu, nilienda kukuta na msanii mkubwa anaitwa Ninja Man a partir ya Misisi. Salut monsieur.
Ah, salut mon frère.
Unaweza niambia aye na sortie yako ya Misisi mpaka hapa Baraka kwenye tuko sai, batu balikuwa keire aye na ba artiste, donc milieu iko aye?
Ah, kuhusu milieu iko bien kabisa. Vraiment mimi nafurahia Baraka. So tulikutana wasanii wengi wakina Babu Johnson, wako wengi wakina Mjeda, wakina Fire. Walinipokea vizuri sana. So nafurahia Baraka.
Okay, merci. Ningependa niyue ni utofauti gani yenye ulienda kuona kati ya Misisi na hapa Baraka, mumilie tu ya placement ya vile yetu ya Baraka na Misisi. Donc ni vitu gani wenye ulienda ona viko tofauti?
So vitu viko vingi. Vitu ni vingi, viko tofauti sana bro. So unajua huko ndo kariere huko.
Yes.
Kuna hela. Maana tuseme vitu viko vingi, nimeona tofauti. Cha kwanza huko vitu maana vinashuka bei sana. Sisi tunauzaga nafani lakini mpaka sasa sijaelewa bro.
Okay, ni poa. Ninja Man. Nilienda kufuatilia baadhi ya vitu mingi venye viko vinapatikana mu page Facebook yako, mu kitu kinaitwa Visit Rwanda.
Oh.
Visit Rwanda, mais chose drôle nakia kukuta tuko Baraka. Nilikufanyia surprise. Nilipenda kujua juu ya nini uko na poste Visit Rwanda.
Bro, sisi ni watu tunatafuta kiki sehemu zote. Sababu nilikuja huku mamishemshe zangu nikaona siwezi nikatoka huku bure bila kufanya kakitu kamoja ka kushangaza wengine.
Okay.
Yeah. Alafu natafutia brand kidogo. Mimi nafanyaga shooting bro. Mimi ni dripper. Nafanya Drip.
Drip.
After na mimi ni msanii, mimi navaga vaga, si unajua wala kuvaa vaa.
Yes.
Hata muonekano mwenyewe unaona.
Okay, poa.
Ikabidi nilifanyie kitu moja kinaitwa brand. Nitafutia Brand fulani.
Brand fulani.
Hiyo Visit Rwanda, sio eti niko Rwanda bro. Nije kufa mimi ni Mbembe. Sio eti niko Rwanda ya. Hiyo Visit Rwanda nika kitu na unga unga ka kuboresha watu.
Okay. Ninja Man, ningependa uniambie juu ya nini tunakuona unazimika sana mu muziki. Ushakuwa dripper, unakuwa sapologue, unaacha na kuimba, ni inaweza kuwa ni juu ya nini?
Ah, bro, changamoto nyingi sana zimepitia hapo. Maana kuna changamoto nyingi. Kuna wasanii wa Misisi. Bro, nitakwambia wazi.
Ndio.
Wasanii wenzangu walinitilia fiti, Ya.
Kwa sauti.
Wakaniba account yangu ya YouTube. Ya, waliniba account yangu ya YouTube. Mpaka leo hivi na niko kwenye mishemisha kufuatilia account haipatikani bro. Nikasema mimi na mziki tunaachana hapo. Lakini kwenye mishemishe zangu sapata mtu ambaye anaweza akairudisha. So akirudisha mimi narudi kwenye game.
Okay. Yani unapenda kuonesha ke kinakutuma mpaka saa hii haufanyi art ya muziki ni juu compte yako ya YouTube ilikuwa saisi na ba artiste. Uko na pense ke ni ba artiste.
Ya, kwa upande wangu mimi.
Uko na tawaza ke anoza kuwa artiste nani?
Ah, bro, hapo siwezi nikamsema. Namjua peke yangu. Ah, tuachane na mambo ya hivyo.
Ungemsema tuko live sawa, bafansi yetu na bafansi yako barenda penda bayue koma tu artiste wetu bembe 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 aonekani mu art ya muziki. C'est pourquoi leo nilipenda tufanye kidogo ya kadeba juu twende tuyue, labda anoza nibia hata na mimi na compte yangu.
Bro, sio moja.
Oh.
Ni wengi, ni wasanii wengi. Alafu tena walifanya njama. Sababu yangu YouTube yangu mimi ilikuwa kibinafsi, alafu YouTube ilikuwa na tarajia huko mbele yaanze ingiza maokoto bro.
Okay.
Sasa wakuja kuona hiyo wakafanya fitina. Wakaniibia account.
Okay, parmi ya ba artiste pale Misisi ni artiste gani mwenye ulikuwa unaona sasa vile alikuwa anakufuatilia na ama tuseme YouTube yako ilikuwa place ma top 5 au top 10 namba ngapi?
Ah. Kuhusu namba, YouTube yangu ilikuwa 4 Misisi.
Okay.
Ya, na wasanii wengi walikuwa wananifuatilia wa nje na ndani.
Ndio.
Wa nje na ndani kabisa walikuwa wananifuatilia, lakini walifanya fitina zao ili waniangushe, so waliweza.
Okay. Unaweza niambia aya après avoir yawe kuona ulishakuwa chini na Fiziano le mwenye tarafa le grand rappeur selogise mwenye anayua iko hivyo na alishakuwa na viwango ya mingi sana na mwa ile hatua selo uko naona
Bro, nilikuwa najisikia vibaya sana bro. Nilikuwa najisikia vibaya, siwezi nikakuficha, nilikuwa najisikia vibaya.
Sababu kuna wasanii wengi nilikuwa nishawashinda mpaka majina. Wale tu akina Fande Sharma leo wanakuja kuja watoto walianza muziki nyuma. Tuseme ni hivyo tu. Walifanyika kuniiba YouTube yangu. Nikasahau vyote vya muziki nikaacha. Ndio naingia kwanza ku drip on drip.
Okay, poa, tunarudia nyuma. Parmi ba dripper, donc mu territoire ya Fizi ba jeune tushakuwa tunapenda sana drip. Uvira, Goma, Lubumbashi, Kalemi. Mu territoire ya Fizi, dripper gani wa kabambi tofauti yako mnaona keke huyu akifanya drip anaweza sana?
Bro, wako wengi. Kuna John Liswagere hapo anakaa Kalemi bro, anavaa vibaya, vibaya.
Okay.
Yaani nunuage nguo eti Kongo. Nguo zake zinatoka da huko, ndio zinakuja zinafika Kalemi kwa ajili yake.
Okay. Ningependa aussi niulizie aussi tuko na mkambi yetu ya Nyarugusu. Niko naona ba jeune ba mingi wanaweza sana kuvala, yani akivala tu anavala kweli. Unaweza niambia drip za mkambi ya Nyarugusu na hapa nani Baraka na Misisi, unaona wapi ndo kunakuwa kunavaliwa vitu vya gharama ya mingi sana?
Bro, Misisi watu wanauza nguo. Alafu tena sio kwa bei chini, wanauza nguo kwa bei kiasi kabisa.
Kama vile?
Kama vile
Na ni bei yani tuna pointe sa vile $100, 200, 1 million.
So kuna kiatu kinaitwa Balenciaga. So kambini akijafika bro, mimi nafuatilia madripero yote wa Akijafika, mimi si kimeshafika.
Kambini.
Walikuza $400.
$400. Mes frères, kuvala ni gharama. Ni Ninjamani, le grand dripper wa territoire wa Fizi. Donc nilipenda kumionesha ke Mufizi Misisi kuko wapeti wanajitahidi kuvala. Ukipenda uiweke kuna kwa watu wanapenda kuvala, angalia wapeti ya Misisi. Messi, kipindi unaanza posti Visite Rwanda, nilienda angalia posti ya dripper wa pale Misisi, Gasi Gaspar. Après avoir kuona Visite Rwanda yako ko commentaire yenye alicommenter akasema ke hakuna dripper pale, akaenda posti ke mu Misisi mzima kuko dripper mwenye yeye anaona kama anaweza jitahidi na hakuna mwingine mwenye anaweza mzidia. Unaweza niambia nini juu ya ile posti na ikakionekana kati yako wewe na Gasi Gaspar kuko kakitu fulani?
Bro, wale ni madogo zangu, alafu tena wanatafutaga kiki sana. Wao hawana hela ila wanatafutaga kiki sana. Hizo ni kiki za mtandaoni. Siwezi nikamjibu naye apate sifa bro. Siwezi nikamjibu. Ila ataona kwa vitendo. Nipo Baraka hapa.
Ndio.
Kuna kitu mimi nashusha.
Kitu gani?
Le 14 mimi nitaingiza leo buti hapa Baraka.
Le 14 ya mwezi wa 12.
Ya, kwenye show ya nani ya Follow.
Oh, merci aussi. Donc artiste wetu apenda kutuambia ke mushow ya Follow ataenda kufanya vitu ya kabambi. Show ya Follow itakuwa ni le 14 ya mwezi wa 12 Baraka, musale ya Papi chez La Reflexion hapa mu centre mu Aibaz. Utaenda niuia.
Mimi nitaua.
Unaweza niambia nini mu artiste ya Baraka? Utaenda finya ama unaenda ndo kuwaelimisha mzuri?
Nitawaelimisha wajue kuvaa. Kuna kipindi moja Babu Johnson alikuwa Misisi, yeye pekee alishangaa bro.
Yaani ulimfinya kabisa.
Alikuwa anavaa ma siwezi nikaongelea kwenye
Ukaua.
Kwenye meza
Bro, yani unataka kumaanisha Baraka basania Baraka bayui vala.
Na basapere wote bro. Ubaki usiguse na wadripere wa hapa hapa kwanza kuna wadripere.
Okay.
Ndipo nifike hapa sijaona hata pièce, hata mapièces rare sioni.
Okay, merci. Unaweza tuambia, donc unaweza ambia bafansi yetu ya Manja TV kauli tatu. Ya kwanza, utaoa wakati gani? Unategemea kuoa wakati gani?
Natarajia kuoa mimi.
Juu ya nini frère?
Bro, mpaka malengo yangu yatimie.
Okay, ningependa urudilie aka kakitu kenye mie nitaenda kuongea hapa kama utafurahia.
Poa.
Uko tayari?
Nipo tayari. Kwa basi tuongee.
Nitapenda urudilie kandege kekundu katundu kamepanda kwenye mkungu wa ndizi.
Ah bro, siwezi nikaweza kuongea.
Unarudilia, tupo online na Manja TV.
Ah, siwezi nikaweza. Kadeka ah bro, acha hivyo.
Asante. Kwa majina naitwa Damas Lusungu aka Mwokozi. Usisahau kusubscribe, like na kucomment TV yako pendwa Manja TV inapatikana Baraka. Ko chao.